Kwa hivyo tegea kwa mingi zaidi. Tuangalie taarifa ama tuangazie taarifa zaidi ambapo kujitokeza kwa waliokuwa majaji wakuu Daktari Willy Mutunga na David Maraga kutetea idara ya mahakama dhidi ya kushambuliwa na uteuzi wa majaji kumeanza kuibua hisia kali na maswali chungu nzima. Yani kwa nini wawili hao wamejitokeza kwa njia hiyo ilhali kuna jaji mkuu Martha Koome anayefaa kuwa mstari wa mbele kushughulikia haya. Maendeleo ya wanawake wamekashifu wawili hao kwa kile wanachodai ni kudhalilisha Koome na wawili hao kwa kuwa ni mwanamke. Daniel Kariuki atakuwa akitueleza mingi zaidi. Endapo unatazama kupitia KTN Home, ungana nasi kwenye KTN News kwa taarifa zaidi.
Siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuteua majaji 34 na kukosa kuwateua sita, Nipe Nikupe imejitokeza kwa wingi ikiwavutia hata jaji wakuu waliostaafu Daktari Willy Mutunga na mwenzake David Maraga kujitokeza kwao kukashifu yanayojiri nchini kuhusiana na idara ya mahakama na nguzo ya rais. Licha ya hao kustaafu, kumeonekana kuwakera wengine. Maendeleo ya wanawake kupitia barua kwa vyombo vya habari wamejitokeza wazi wazi kuwakashifu wawili hawa wakidai awamu yao kwa uongozi wa idara hiyo ilikamilika na kuwataka kutoingilia maswala haya. Wanasema wawili hawa Willy Mutunga na David Maraga wameamua kutomhusisha Koome na maswala ya idara na kuamua kutafsiri kwa niaba yake inayodhihirisha kana kwamba jaji mkuu aliyepo hana uwezo. Barua hiyo inaendelea kuibua kuwa maendeleo ya wanawake hawatatazama tu na kutozungumza kuhusiana na tabia ya wao wawili ambao wanadai wanadhalalisha Koome kwa kuwa ni mwanamke.
Swear these judges in, lodge a complaint before the Judicial Service Commission. And whoever has been appointed, whether he was an advocate before or he was a judge before, he will be removed. If we don't follow that process, you know now what has happened is that these judges have been condemned and heard. Because now, I mean, in the eyes of the public, these are the corrupt judges who the president was talking about. That is the message out there.
Ni msimamo ambao umeshikiliwa na baadhi ya viongozi akiwemo mbunge wa Nyeri mjini Ngunjiri Wambugu ambaye amewataka wawili hao kuheshimu kuwepo kwa jaji mkuu mamlakani. Mwisho wa vuta ni vute hii unasubiriwa itakavyokuwa. Daniel Kariuki, KTN News.
Ujenzi wa barabara inayounganisha Karandi